Kwa kweli siku ya leo tumekuwa na furaha sana kama Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira kwa kutoa elimu ya hifadhi na usimamizi wa mazingira kwa wanawake na Samia. Mambo makubwa ambayo tumefundisha wanawake na Samia ni katazo la matumizi ya vifungashio vya plastiki na matatizo ambayo yanaikumba nchi yetu kimazingira. Tumetaja matatizo mengi kama mabadiliko ya tabia nchi, uharibifu wa mazingira, mambo ya taka hatarishi na vitu vingine. Lakini mbali na kutoa elimu ya madhara ya uharibifu wa mazingira, pia tumeongea na wanawake na Samia kuhusu fursa ambazo zinapatikana katika mazingira. Mazingira hayana uharibifu peke yake, pia kuna fursa ambazo zinatokana na mazingira. Kwa mfano, tukipanda miti, na tunajua kabisa wanawake na Samia ni kikundi kikubwa ambacho kinapanda miti. Tumetoa elimu ya kwamba kwenye kupanda miti wanaweza wakajipatia kipato, hasa katika kuuza hewa ukaa. Kitu kingine ambacho tumetoa elimu kwa wanawake wa Samia hasa kwenye fursa ni katika kutengeneza mifuko mbadala. Tunajua serikali iko kwenye mkakati na imeanza mkakati wa kuzuia matumizi ya mifuko ya plastiki. Kwa hiyo wanawake na Samia kama kikundi kikubwa, jeshi kubwa la wanawake, tumewafundisha jinsi ya kuweza kutengeneza mifuko mbadala na tutaendelea tena kutoa elimu ya mifuko mbadala. Pia elimu ambayo tumewapa kama fursa ni kuzibadilisha taka kuwa fursa. Mfano taka za plastiki na taka nyingine ngumu pamoja na taka hatarishi. Kuna taka hatarishi nyingi sana ambazo zinakuwa huko mtaani, katika majumbani kwetu, kwenye maeneo yetu yanayotuzunguka, lakini zile taka tukizikusanya kama wanawake na Samia, tunaweza tukajipatia kipato na maisha yetu yakaendelea kama wanawake. Tunajua Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, daktari, anatupa moyo kama wanawake hasa katika kuendeleza kipato chetu. Kwa hiyo elimu hii tuliyopata NEMC tuliotoa kwa wanawake na Samia, tunaomba kama kikundi tuweze tukaiendeleze, twende tukatoe elimu kwa wenzetu ambao hawako hapa. Mwisho wa siku kikundi cha wanawake na Samia kiwe kikundi ambacho ni cha juu Tanzania. Tutaona, nashukuru, tutaona mazingira yetu yamebadilika, yamekuwa masafi. Wakati yanakuwa masafi pia na zile fursa zinasaidia wanawake na Samia. Kama mama mlezi alivyotuambia, ndani ya miezi 6 tutakuja kufanya evaluation kujua je, hii elimu tuliyoitoa kama baraza kanda ya kati mkoa wa Dodoma, je, imefaidisha wanawake na Samia? Au kuna kitu gani ambacho tulikitoa hatujakitoa sawa, tuendelee kutoa kama elimu? Fursa zipi nyingine ambazo zinakuja baada ya hizi ambazo tulizonazo tuweze kuzitoa kwa wanawake na Samia tuweze kuongeza kipato? Kwa hayo machache, wanawake na Samia tunawashukuru sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan daktari kwa kuwa na nyinyi, kwa kuwa na sisi kama wamama, kama NEMC, kama wanawake na Samia, ili tuweze kujenga nchi yetu ya Tanzania.
Nasema kuna wivu mbaya, kuna wivu mzuri. Dodoma mlikuwa na wivu mzuri. Mlivyoona kwa upande wa Dar es Salaam, tulikuwa na viongozi wa mkoa walikutanisha wilaya zote. Kwa hiyo tumekuja Dodoma, hatuishi Dodoma, tunaenda mikoa yote. Kwa hiyo wanawake na Samia mikoa yote tunakuja kuwapa elimu, kwa sababu tunaamini ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Tunasema tuyatunze mazingira yaweze. Pengine huwezi kutunza vizuri kama hujui faida ya kile unachokitunza. Kwa hiyo hii elimu mliyopata ikawape faida ya kubadilika kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho.
Mazingira yetu ni uhai wetu, tuyatunze, yatutunze. Wanawake na Samia safi safi.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.